Hizi ndio unaniambia ni pesa hii.
Yaani unarusha pesa hivyo chini surely?
Hii si pesa bana. Hii ni nini?
Surely. Bro, we?
Hizo ni nini mnaniambia? Hizo ni nini mnaniambia ati 200,000. Tu inaweza ifanyia nini? Uliza Joy. Anakaa aje? Ha?
Lakini si amesema Rashid anasema pesa ambazo unatumia ni zake.
Ati ni za nani? Za Rashid. Huyu jamaa hata ukimwangalia kuna pesa.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, kwa unajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nilipo. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi natia bidii zaidi kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Na Rashid ameniambia kweli, tafadhali hata kama ule wakati ulianza kufurutana tukapigana huku na kule, mimi ni mwanaume na Kevoh ni mwanaume, tunaweza keti chini tuongee, tuweze kuona vile tutasolve haya mambo, si ndio? So mimi niko hapa na Rashid na niko hapa na Kevoh, tuone vile itakuwa. Niaje Kevoh?
Poa sana Lamonike.
Uko fresh barida?
Niko fresh kabisa. Yeah.
Okay, inakuwaje Rashid?
I mean, niko fit bro.
Yeah.
Niko poa. Yeah. Nimeweza kutaka kuchukua hii nafasi kuweza kuzungumza kidogo na huyu kijana mdogo ndio tuone itakuwaje.
Kijana mdogo. Unaniita kijana mdogo mimi? Mimi unaniita kijana mdogo mimi?
Unajua si madharau Lamo.
Huyu jamaa kuna madharau sana Lamonike.
Si madharau, yani nimaanisha nimekuja kumuita ili tuweze kuweka maneno ikue fresh.
Unijui jina. Unijui jina unaita kijana mdogo.
Huyu anaitwa Kevoh, anaitwa Kevoh.
Jina na unajua hata siko interested na kujua jina yake juu jina yake kwa kweli haiwezi kanisaidia chochote.
Ati yuko interested. Na unataka attention yangu. Huyu jamaa anaongea nini?
Bro, cheki. Ndio nilikuwa nakwambiaje? Okay, wacha nisiende kwa maneno mengi. Mimi najaribu tu kuambia nimekuita hapa ili tuweze kufanya 1 2 3 ndio hii maneno ikuje ikuwe sawa, lakini jina nayo siko interested kwa kweli. Sasa hata nikijua jina yake nitaitumia wapi? Ama itanisaidia kwa njia gani? Ndio sababu nimesema
Lamo, mbona hukuniambia unakuja na huyu jamaa tena hapa? Last time tukimeet na wewe nilikwambia sitaki kuona huyu jamaa na macho yangu.
sina ubaya, sina ubaya wowote. Ubaya sina. Hata sina ubaya wowote wala hata hakuna tai, sitasimama tunamshika tai. Juu nimeshamuelewa akili yake ni aina gani.
Mimi hata kama huna ubaya, mimi sitaki story yako. Story yako sitaki kabisa.
Bro, unajua ni vizuri tuweze kuelewana.
Mimi story Lamo, story ya huyu jamaa mimi sitaki.
Ni vizuri tuweze kuelewana jamani.
Hatutaelewana huyu jamaa.
Kuelewana kuko
Okay, mpe nafasi aongee, kuna kitu ambacho anahitaji labda kukuambia, tuweze kusikizana tafadhali.
of course, of course. Yeah, siwezi nikamuita, siwezi nikakuita nikamuita ili tukuje tukuwe na mazungumzo bila kukuwa na chenye nilikuwa nataka kufanya. Actually, huyu kijana nimeona kuna vile nafaa nifanye ama huyu kijana naona nimpee chai kidogo niweze kumtunuku chai kidogo ili
Chai ya nini?
unajua uwezi ukaelewa.
Mimi nilikunywa chai kwangu nikikuja hapa brother. Chai gani unamaanisha chai gani wewe?
Simaanishi hivyo. Nikisema chai sasa simaanishi chai ya kukunywa ndugu yangu. Ati ndugu yangu, ndugu ya wapi?
Hiyo ni chai gani? Chai gani unataka kunipea?
Ati hata na confuse akili yangu ati ndugu yangu kijana.
Chai gani?
So actually chenye kimenileta ni kuita hapa. Nilikuwa nataka at least nifanye kitu fulani nda
Lamonike, hakuna kitu jamaa ataniambia nisikize. Hakuna hata kidogo. Mimi nikitoka kwangu nilikunywa chai.
utanisikiza.
Chai gani anataka kunipea?
Mi najua utanisikiza.
Ni chai gani anataka kunipea?
Utanisikiza, najua utanisikiza. Hmm?
Mimi bibi yangu alinitengenezea chai nikakunywa. Ni chai gani unaongelelea?
Tuachane na mambo ya bibi, tuachane na mambo ya bibi.
Oh, sawa, endelea.
Na hiyo ndio imenileta hapa. Tuachane na mambo ya bibi juu najua kila kitu itakuwa fresh. Juu shughuli yangu ya kukuja hapa, nimekuja hapa ilifanya ki?
Mtu kama huyu anaweza nipea chakula nikule? Anipee chakula ni chai gani anaongelelea?
Okay, si Lamo, si mambo na chakula actually. Kuna nini hapa? Kuna kitu kidogo hapa unaweza jionea.
Yeah.
Hizi Lamo vile unaona hapa ni hii ni 100K na hii pia ni 100K.
Lamo.
Yaani hizi hapa ziko 200,000.
Unaweza zifungua kidogo tu.
Ni cash money bro, ni cash money. Hii si mambo, hakuna mambo ya kupiga chenga hapa. Unaweza ziona bro.
Ni cash money man.
Si mambo ya kupiga chenga ati sijui ni kufanyaje ni kufanyaje. Hii ni bro pesa. Eh? Lamo unaweza ona, si mambo ati hauoni. Hii ni pesa na ni pesa ya Kenya. Hii ni 200,000. Ningeweza kumnunulia kijana chai. Juu sasa hii ni kama kwangu si kitu bro. Hii si kitu. Hii ni naweza nikapea kijana hii 200,000, achane na wife wangu, achane na nyumba yangu, mi pamoja na my wife Joy na mtoto wangu Yasmin, na huyu aweze kutafuta pahali pengine, atafuta hata kanyumba ka shilingi 3,000.
Okay. Lamo, mimi naye siwezi. Siwezi achana na Joy juu ya pesa.
Kama ni pesa niko nayo.
Bro,
Hizi pesa zote bro, hizi
Mimi niko na pesa Lamo.
bro, bro, huna pesa yoyote bro.
Lamo niko na pesa. I think Joy alikuambia kuna gari nafaa kumbaia.
Hakuna haja bro.
Unaona?
Chukua pesa ndugu yangu
Sasa hii 200, hii 200,000 ni nini?
bro.
Hii si pesa, hii si pesa.
Wacha nikwambie Lamo, wacha nikwambie bro,
Eh? Sasa mlikuja kunionyesha pesa ama mlikuja kunifanyia nini Lamonike?
si mambo na pesa, si mambo na pesa bro. Chukua hii pesa, utachukua 3500 urent, pesa ingine uweze kutumia bro.
Mimi siwezi chukua pesa. Niko na pesa, niko na pesa. Wewe unadhani hiyo nyumba nimelipia miaka ngapi?
3000
Miaka 5 nikilipa 800,000 every month.
bro, hata si kuja hapa kubishana.
800,000 every month. 200,000 ni nini?
Sasa we ndugu yangu kijana, nimekupea hii pesa kwa hii pesa sasa hii nimekupea pesa ya chai, hii pesa nimempea Lamo.
Eh? Mimi usiniite kijana. Mimi si kijana yako, sawa? Kijana ni mtoto wa punda, sawa? Hii si pesa bro, hii si pesa. Kwa Mjaluo hii si pesa.
Sasa hii hizi guy,
Mimi ni Mjaluo. Hii si pesa brother, hii si pesa. Pesa niko nayo.
sasa imagine, yani mjamaa analia hivi
Yaani unakataa hizi pesa zote kaka.
Ah, Lamonike. Kwani unijui?
bro, chukua bro, chukua do bro, chukua do.
Eh?
Wacha nikwambie kitu moja, hii pesa achukue shilingi 3,500 aenda rent, juu hakuna mahali pengine ataenda. 3500 is enough for this guy, aenda rent, pesa ingine afanyie biashara.
Lamonike. Lamonike.
Hata wacha nikwambie, Cheki,
Lamonike. Lamonike. Kama naweza lipa 800,000 nyumba every month, what is 200,000?
So hiyo nyumba unasema inalipa 800,000.
800,000 monthly.
amechanganyikiwa huyu, amechanganyikiwa. Chukua hii pesa 300, wacha nikupigie budget hapa bro.
Wewe ndio umechanganyikiwa zaidi. Sasa huyu jamaa anachukua 200,000 anakuja nayo mbele yetu.
3500 aenda rent,
Like seriously, 200,000. What is 200,000?
achukue pesa kidogo kama 2000 20,000 aenda tafute bibi,
Hiyo pesa inatoroka jamaa.
tafuta bibi, hebu leta, yani leta pesa bro.
Na unatupa pesa bro.
Aweza akatupa, ni kujifanya huyu ni kujifanya bro, huyu mjamaa ni kujifanya.
Ah, hii si pesa bana. Hii si pesa bro. Hii si pesa. Hii si pesa. Lamo naweza kutoa saa hii niende nikuonyesha account yangu.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja Lamo.
Tunaweza enda na wewe saa hii nikuonyesha account yangu.
Account huyu ana account bro, ana account huyu mjamaa ana account yoyote, analishwa pesa niliachia bibi ndio analishwa nayo.
Ha? Lamek niko na pesa. Lamonike, sorry. Lamonike niko na pesa.
Ile pesa niliachia bibi ndio analishwa nayo. Sasa hii anasema ako na account. Hata tukitoka hapa sasa dakika moja hivi, huyu mjamaa anaweza chota hii pesa dakika moja, utapata pesa hapa.
Ni mimi nilishe.
So na mwana anaweza beba hizi pesa zote apeleke.
Siwezi beba brother.
Nakwambia atachota hizi pesa,
Siwezi beba hii pesa. Hii pesa siwezi chukua na shilingi moja.
na nimemwambia alafu nikampea ratiba achukue 3500 aenda rent 20,000 aenda aoe bibi, alafu pesa ingine ashtue watu nayo kwa mtaa.
Hata shilingi moja siwezi chukua kwa hii do.
Watu adosike kwa mtaa, aenda ashtue watu.
Unaona Lamonike, unaona venye huyu jamaa kuna madharau juu ya hizi pesa zenu. Mimi hii pesa siwezi chukua, siwezi chukua hiyo pesa mimi. Kwanza mimi hata naweza enda. Ai, mimi huyu jamaa kuna madharau sana.
Bro, wacha.
Na mimi kitu naambia Joy haizi niacha. Joy haizi niacha. Na utakuwa surprised. Bado nitamwambia. I will still tell you the same thing. Hmm? Utakuwa surprised.
We. So hizi pesa una mpango gani nazo?
Hizi ndio unaniambia ni pesa hii.
Yaani unarusha pesa hivyo chini surely.
Hii si pesa bana. Hii ni nini?
Surely. Bro, we.
Hizo ni nini mnaniambia? Hizo ni nini mnaniambia ati 200,000. Inaweza ifanyia nini? Uliza Joy. Anakaa aje? Ha?
Lakini si amesema Rashid anasema pesa ambazo unatumia ni zake.
Ati ni za nani? Za Rashid. Huyu jamaa hata ukimwangalia kuna pesa. Huyu jamaa ni kama alitoka Mayolo bila kitu.
Kwani huyu kwani si nini bro? Ati
Hii si pesa bana. Hakuna kitu hapa. Hakuna kitu bana. Hizi ni nini?
Hizi ni pesa unapiga mateke hivyo bro.
Hizi ni nini bana? Hakuna kitu. Wacha wewe unaniambia nini?
Bro, hizi ni pesa unarusha hivyo bro.
Hakuna kitu huyu jamaa ananiambia mimi nisikie. Unaniambia nini? Mimi Joy siwezi muacha. Hata unipe nini siwezi acha Joy.
fanyaje Lamo? Lamo, fanya hivi. Unajua huyu mjamaa anajichocha sana.
Wewe nini, fikiria mbinu nyingine ya kuniapproach.
Ni kujichocha juu amekuona. Ni kujichocha amekuona.
Lakini Joy siwezi muacha.
Nakwambia ni kujichocha amekuona. Nikitoka hapa mbio zenye huyu mjamaa atachukua hizi pesa.
Aha, brother mimi siwezi chukua.
Mbio zenye huyu mjamaa atachukua hapa pesa Lamo.
Huyu jamaa anakaa Mjaluo kweli huyu. Lamonike. Huyu.
Fanya hivi basi.
Huyu. Wewe.
Okay, niko na idea nyingine please. Okay, nilikuwa nimesema achukue nyumba ya 3,500 hiyo bora pole, achukue nyumba 5,000. Wachukue hizi kwa hizi pesa, achukue nyumba 5,000
Eti 5,000. Unaniambia nini?
uweze kujipanga nayo.
Unaniambia nini Lamonike?
Sasa bro unatupa pesa bro surely.
Hizi ni nini? Ananiambia nini? Huyu jamaa ananiambia nini?
Bro, what's up bro? Bro, wacha hasira bro. Bro, wacha hasira bro.
Bana. Ghasia. Ati pesa, pesa, pesa ya nini? Wewe ni fala sana bana.
Mbona bro
Ukiachwa achika bro. Ukiachwa achikwa na uta lose. Bado nakwambia, you lose Joy, you lose the likes of Azmin na uta lose nyumba yako.
Hakuna okay. Unajua umaskini, wacha nikwambie, umaskini kisha kuvamia ni kama ishamvamia.
Nasema ni nyumba ni yako kitu gani? Ati umaskini.
Juu unajua sahii hana pesa, anahitaji pesa, lakini sasa
Wewe ndio maskini bro. Unakuja na 200,000 kwa mfuko, unatembea na cash. Kwenda huko bana.
Bro, mbona
Lamonike, mimi siwezi kusikiza tena. The other time uliniita ukiniambia hizi vitu za ujinga.
Wa
Leo the other day pia sasa bado una sasa 200, what is 200,000? Huh? What is 200,000? Tunaweza enda na wewe saa hii na nichukue Joy tukiwe na yeye na tuende kabisa.
Achana na huyu.
Aibike.
Okay, achana naye aende. Achana na huyu jamaa aende. Lakini ndio nimekuambia ndio
Nimeenda na Joy amekuacha. Nimeenda na Joy hautampata tena. Nimekuambia hautaimuona tena. Gasia.
sawa.
bro.
Unajua hakuna haja niongee na mtu kama huyu sasa. Nimeshaelewa ni mtu mbaya hajifahamu. Sasa hakuna haja nibishane na huyu mtu Lamo. Kati hiyo kitu hakuna, sitaki maneno ya hizi.
We.
Na usitake. Huyu ni nani? Unaniambia nini wewe? Unakuja tuambie uko na pesa. Sasa 200 ni nini? 200,000. Brother, niko na pesa. And that's why niliwin nilitrust nini I want trust nani? Ya Joy.
So ulimpatia pesa?
Wewe bana, chukua pesa zako, okota pesa zako upeleke mahali ulitoa. Joy ni wangu na ni wangu milele. Laya wewe.
We, so bro. So huyu amesema hataki hizi pesa. Eh? Surely. Surely bro. Na ameenda jamani. Ana kiburi huyu jamaa, huyu Mjaluo ana kiburi sana kusema kweli. Wa. Mazee, I'm disappointed sana kusema kweli. Bro, so what's the plan with this money?
Sasa hii ni pesa nilikuwa nimemzawadi.
Yeah.
Nilikuwa nimeweza kumzawadi aenda at least anunulie chai. Najua ni mja maskini sana huyu. Lakini sasa ni kama kuna kiburi anataka kujifanya. Ako na kiburi sana. Kwa hivyo itabidi akule kiburi yake. Unajua kuna time ataweza kuhitaji hizi pesa. Unajua na sisi watu wenye tunajua pesa hatuwezi tukapiga pesa mateke bro. Hatuwezi tukapiga pesa mateke, lakini hiyo ndio tunakwambia ni kiburi, lakini mwisho atakuja kulia. Ile time ambayo pesa itakuja kumpiga mateke, utakuja kuamini.
Pesa itampiga mateke siku moja. Eh, wazee. Yaani unaona kabisa yani atasota mbaya.
Ndio hivyo. Anamuona huyu nishamuona 18 bro. Huyu pesa itakuja kumpiga mateke, atakosa mwelekeo bro.
Yaani itampiga mateke hatari sana.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Wacha nikazikusanye nikaweze kufanyia 1 2 3 ndio tuone kama amekataa pesa. Acha endelee na umaskini. Unajua umaskini ishamkula sasa. Atapoteza Joy. Joy atampoteza. Si ati ni kitu atampata. Na nyumba atapoteza. Pesa
Yaani tunaokota pesa kama njugu, pesa mingi ajabu. Kaka una hela.
Mihela ziko. Mihela ziko. Hizi nilikuwa tu nimempea ya kujiendeleza kidogo kama kijana mdogo. Juu najua yeye hana kitu chochote. Lakini hizi ni pesa tunaokota kama kumbe kumbe bro.
Mazee una hela kama upuzi. Yaani kama kumbe kumbe mazee. Lakini but I'm not happy because unajua vile vitu vimehappen sio vitu ambavyo vya kufurahisha sana kusema kweli.
Unajua ni kijana mwenye hana knowledge.
Umeokota zote?
Hana knowledge bro. Sasa itabidi tumuelewe. Kijana mwenye hana knowledge kama huyo ni namna hiyo tu.
Yaani hizi pesa, hebu ngoja kidogo nishike angalau nisikie nijihisi mtamu jamani. We. Hizi pesa zote jamani.
Yes.
Wow. Wow.
Ni hivyo, ni hivyo.
I'm sorry bro, I'm disappointed but anyway. We'll see what we do by the way. For now, bye bye. Till next time. Na by the way, nyuma kamera ni Mtumbadi kabisa, nazungumzia Mtumbadi ni Travi Kabuk. Fika kwenye social media handles zake kama TikTok, Insta, Twitter, umfollow. Anaitwa Travi Kabuk mazee, anafanya kazi nyingine amazing zaidi. Bye bye. Till next time. I'm really disappointed mazee.